Hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi ya utekaji, mauaji na kupotea kwa wananchi katika taifa letu. Sisi wanawake ambao ni wazazi na walezi tunabeba maumivu makali sana mioyoni mwetu. Sisi wanawake wa Chadema tumepotelewa na viongozi wetu, tena vijana wadogo sana wenye ndoto kubwa na taifa hili. Mpaka sasa viongozi wetu na wanachama wetu hawajulikani walipo. Mfano, Jacob Mlai, huyu ni katibu wa jimbo la Temeke. Deonis Kipanya, huyu ni katibu mwenezi jimbo la Sumbawanga. Deus Soka ni mwenyekiti wa Bavicha jimbo la Temeke. Mbise, huyu ni mwanachama wa Chadema. Ndugu waandishi wa habari, mpaka sasa tunapozungumza hatuna taarifa yoyote ya mauaji ya kiongozi wetu na mjumbe wa sekretarieti ya taifa ndugu Ali Kibao, licha ya rais kuagiza ufanyike uchunguzi wa haraka. Pia kuna mamia ya wananchi waliopotea hawajulikani waliko. Rais hawezi kukwepa lawama za mauaji, utekaji kwa sababu yeye ni amiri jeshi mkuu wa nchi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na idara ya usalama vyote vinaripoti moja kwa moja kwake. Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na tuhuma nyingi dhidi ya jeshi la polisi. Mfano, hivi karibuni kuna mtoto wa miaka 15 aliyepigwa risasi huko Kigoma. Hivyo BAWACHA inamwajibisha rais ambaye ndiye mkuu wa vyombo vya ulinzi na idara ya usalama wa taifa. Ndugu waandishi wa habari, rais kama amiri jeshi mkuu, wajibu wake wa kwanza ni kulinda maisha ya watu wake, na anaposhindwa mtu wa kwanza kubeba lawama hizi ni rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, rais anapaswa kuwawajibisha wahusika ambao ni wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwani walipaswa kuzuia matukio haya. Namna ya rais kukwepa lawama hizi ni kuwaona IGP, waziri wa mambo ya ndani, mkurugenzi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa usalama wa taifa wakiwa nje ya ofisi zao, yaani kuwaondoa katika nyadhifa zao. Hivi karibuni tumeona kikundi cha wanawake wakiwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, eti wameenda kuwashtaki BAWACHA kwa msajili wa vyama vya siasa, BAWACHA kwa msajili, kisa wamesema Samia ni muuaji. Tunachoweza kusema ile ni sanaa ambayo imeandaliwa na msajili Mheshimiwa Jaji Mutungi. Naomba tujiulize, inawezekanaje watu wakaja ofisini kwako na vyombo vya habari wakakukaribisha mpaka boardroom, halafu mwenyeji hana taarifa, mpaka kiti cha mgeni rasmi kikiwa kiko wazi kinamsubiri? Kweli ndugu waandishi wa habari, wale wanawake ni wasanii wa tawi la UWT, maana hata hawajajitambulisha wanatoka kwenye vyama gani. Tunadhani wametumwa na UWT au msajili wa vyama vya siasa. Ni aibu sana kwa jaji wa mahakama kuu kufanya usanii wa kiwango kile. Tunawaomba Watanzania wawapuuze. Wawapuuze wale wanawake, kwani ni matapeli wa siasa na ni chawa wa Samia. Namna ya Jaji Mutungi kuwawajibisha ni kukemea kauli zinazotolewa na UVCCM zinazohatarisha usalama wa raia. Mfano, Ni kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera, ndugu Farisi Burhani, akiwa akisema wapinzani wakipotea polisi msiwatafute. Inawezekana kauli hiyo ama kauli hizo ndiyo matokeo haya yanayoonekana kwa sasa. Ndugu waandishi wa habari, leo BAWACHA tumewaita hapa kufanya tukio la kuonyesha hasira zetu dhidi ya Samia. Mwaka jana tarehe 8 Machi 2023, BAWACHA tulimwalika kwenye kongamano siku ya wanawake duniani kwa upendo kabisa, tukitegemea mabadiliko chanya kwenye taifa letu. Tulimpa changamoto 9 za wanawake na Watanzania kama ifuatavyo. 1, kuboresha huduma za afya hususan kwa kina mama na watoto. 2, kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana. 3, kupunguza gharama za maisha. 4, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu. 5, kurejesha mchakato wa katiba. 6, kutatua kero ya maji hasa maeneo ya vijijini, maana waathirika wakubwa ni kina mama. 7, kuwaondoa COVID-19 bungeni. 8, kuboresha mfumo wa elimu kwa watoto wetu. 9, kurejea sheria kandamizi ya wanawake na watoto hasa sheria ya ndoa. Katika kongamano hilo tulimpa zawadi ya tuzo ya demokrasia na maridhiano na yeye akatupa zawadi ya vitenge. Ndugu waandishi wa habari, hata hivyo hakuna hata jambo moja ambalo Rais Samia amelifanyia kazi katika hayo mambo 9 tuliyomtaka. Hii ni dharau kwa BAWACHA na ni dharau kwa wanawake wapenda haki na maendeleo ya taifa lao. Hivyo basi, leo tumewaita hapa ili kuonyesha hasira zetu dhidi ya Rais Samia kwa kutokuchukua hatua yoyote dhidi ya mauaji, utekaji na kupotea kwa vijana wetu. BAWACHA kanda ya Pwani, leo tutaenda kuchoma vile vitenge alivyotupa Samia kama zawadi siku ya wanawake duniani mwaka jana. Kwa hayo mafupi, naomba waandishi wa habari, nina wenzangu hapa na wao watazungumza kwa dakika mbili mbili. Nitaanza na Mheshimiwa Katibu wa BAWACHA.